Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Ni kipindi chako cha Amka na Magazeti ambacho leo hii ikiwa ni Jumatano hapa mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako si jingine bali ni gazeti lako hili hili la Majira. Majira katika kurasa zake za mbele Jumatano hii ya leo hapa ni hili ni Raia Mwema. Raia Mwema katika kurasa zake za mbele kabisa hapa tukianza kwa kurinyumbua Jumatano hii ya leo. Hapa inaanza kutujuza kwamba huyu ni Mbowe Ang'aka. Mbowe Ang'aka asema chama bila minyukano ni mfu, akili kuwapo nyakati wanatereza atuliza upepo. Okay, akili kuwapo nyakati wanatereza atuliza upepo. Okay, huyu ni Mbowe Ang'aka. Okay, hiyo gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Hapa nasema kwamba wamiliki gorofa Kariakoo wayeyuka, polisi watoa neno, mwenyekiti Kariakoo ashikwa kigugumizi, Samia atarajiwa kufanya uamuzi wa kushtua akipokea taarifa. Okay, nam wamiliki ghorofa Kariakoo wayeyuka. Okay, nam taarifa na upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba walimu wakuu wanaswa rushwa ni wa shule za Diamond na Olympio za Dar es Salaam wadaiwa kutaka kumhonga mkurugenzi Ilala. Taarifa na upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, nam Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba asante Mungu Tanzania yafuzu tena AFCON 2025. Hao ni Stars ya mshukuru Samia kwa sapoti kubwa. Okay, nam huyo ni Samia awazadia Stars milioni 700. Okay, nam Majira gazeti huru la kila siku nam ndo naro pamezani naro tukianza kulinyumbua katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hicho ni kivumbi cha uchaguzi serikali za mitaa ni leo, kampeni kuanza rasmi, Balozi Nchimbi, Mbowe, Semu Zito kuongeza mashambulizi ya kusaka kula kila kona nchini. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Hapa nasema kwamba Tanzania kunufaika na dola milioni 1.13 kutoka UNCDF. Okay, nam hapa nasema wengine wawili waokolewa kwenye ghorofa la Kariakoo. Kunako Samia ayapa ushauri mataifa ya G20 kule nchini Brazil. Ushauri vipi umekuwaje? Taifa na upeki undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Nam Sauti ya Mara, ukweli kwa weredi, kauli mbiu ya gazeti nalo katika kurasa zake za mbele tukulinyumbua hapa inasema kwamba huyu ni Chonchorio aipatia kila kata Tarime mjini milioni 1 kuchangia kampeni za CCM. Okay, na kunako Dr. Biteko kuwa mgeni rasmi uzinduzi kampeni za CCM Mara kufanyika Nyamongo. Okay, taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 5. Nao Bariki yatwaa tuzo ya kudhamini mkutano wa kimataifa wa madini. Okay, hiyo ni Bariki yatwaa tuzo ya kudhamini mkutano wa kimataifa wa madini. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Na Sauti ya Mara tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Samia aipongeza Stars kwa kutinga AFCON 2025 yaichapa June kwa 1-0 kwa Mkapa. Okay, nam hapa inasema kwamba ili ni gazeti lako la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Nalo tukilinyumbua katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba hapa ni kumekucha, uchaguzi serikali za mitaa, CCM na ACT Wazalendo wapanga safu ya mashambulizi. Hali si shwari ndani ya Chadema, viongozi wanyosheana vidole.
Taarifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kumekucha uchaguzi serikali za mitaa. Okay, naam. Taifa Tanzania, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa juza kwamba Morocco aipeleka Taifa Stars Morocco. Okay, na mkunako DR ainguliwa kwenye orodha wanaowania tuzo. Okay, naam. Naye Morrison awijia juu uongozi wa soka nchini Ghana. Okay, huyu ni Morrison mzee wa kuwakela. Okay, na jamvi la habari. Okay, gazeti lako hili katika kurasa zake za mbele Jumatano hii ya leo asubuhi na mapema mubashara katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba hii ni sekta ya madini ni nguzo muhimu katika uchumi wa nchi. Okay, huyu ni Kassim Majaliwa apongeza ukuaji sekta ya madini nchini akifungua mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini nchini Tanzania. Okay, tena pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4. Sekta ya madini ni nguzo muhimu katika uchumi wa nchi. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo gazeti linapo mezani na lenyewe tukilinyumbua katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inajuza kwamba Samia aunguruma G20, ataka isaidie na kumaliza umaskini, unafuu wa madeni, upatikanaji fedha za maendeleo. Okay, tena pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 7. Kunako CCM ACT Chadema mguu sawa kampeni mitaa. Okay, naam. Okay, naam. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Msuva aipeleka Stars AFCON, huku nako Motsepe kukagua maandalizi AFCON 2027. Okay, naam. Mwananchi ndio gazeti lako linalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu tukianza kwa kulinyumbua hapa linatujuza kwamba hivyo ni wanasema kwamba huo ni msimamo Chadema. Mbowe azungumzia migogoro na mizozo kinayopitia chama hicho, ahidi kulinda kwa gharama yoyote, alika kanuni na kuwalinda wasimamizi wa uchaguzi, hapa hawatajitoa. Okay, msimamo Chadema hapo katika habari picha. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, huyo ni Mbowe. Naam, huku nako mambo sita kuwasaidia walionusurika Kariakoo. Ni yapi yamekuwaje mambo sita hayo? Pia taifa hiyo utaipata katika kurasa wa 3. Okay, naam. Mezani na kuletea gazeti lako la The Guardian, gazeti nalo katika kurasa zake za mbele The Guardian nayo inatujuza kwamba hapa anasema kwamba Samia raise the need for SGR shifting to AfDB use. Okay, naam. Tukiachana na gazeti wa mezani katika gazeti la Nipashe nalo katika kurasa zake za nyuma hapo pande michezo na burudani nalo tukianza kulinyumbua Jumatano hii ya leo kwenye michezo kunasema kwamba Msuva aipeleka Stars AFCON 2025, apiga bao la 24 akibakiza moja kumfikia Ngasa. Tanzania yafuzu mara ya 4, Mzize amgomea kocha. Okay, hiyo ni Msuva aipeleka Stars AFCON 2025. Okay, naam, huku nako Ramovic anza kwa mkwara mzito Dar es Salaam Young African. Okay, naam. Nipashe tukiligeuza mbele kuu katika kurasa zake kwenye habari kuu kama unavyoiona inasema kwamba linatupasha huo ni uchaguzi wa mitaa jino kwa jino, makada CCM upinzani watawanyika nchi nzima kusaka kura na Perisu Zito wapewa jukumu. Ni lipi taifa na upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam, huyu ni Mbowe, tofauti za kifikra ndani ya Chadema ni mtaji kisiasa. Okay, naam, nasema kwamba tofauti za fikra ndani ya Chadema ni mtaji kisiasa.
Okay, taifa na upeki undani zaidi we utaipata katika kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio nalo mezani ile gazeti katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba hawa ni Azamu. Hawa ni Azamu katika TPL. Jumamosi ni Azam versus Kagera Sugar ambao mtana ndio unapigwa saa 1 kamili usiku katika viwanja vya Azam Complex. Okay, naam, hapa katika picha inasema kwamba respect, hiyo ni kufuzu AFCON 2025 katika kundi H. Katika kundi H ambapo Tanzania imeweza kufuzu sasa na pointi ngapi? Na pointi 16, imekuwa nafasi ya pili. Okay, naam, inasema kwamba respect kufuzu AFCON. Okay, naam, inapendeza. Hapa nasema kwamba kwa hawa jamaa kitapigwa. Okay, kwa hawa jamaa kitapigwa hapo katika wanasema tatu za mwisho na huku tatu za mwisho Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports Club, hao makocha wao wakiwa hapo katika habari picha wanasema kwa hawa jamaa kitapigwa. Okay, naam. Uhuru gazeti lako bora kabisa, ukweli daima, katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba kipenga cha CCM. Okay, hicho ni kipenga cha CCM. Ni Dr. Mpango kutikisa Dodoma, Majaliwa yuko Kigoma, Abdul atakuwa Tanga, naye Dr. Nchimbi kunguruma Mwanza, naye Mongela jijini Mbeya na Makala kule jijini Dar es Salaam, naye Biteko kuwa Mara, naye Omwa Katamu Mpinda kule Mtwara, naye Gavu mkoani Geita, bila kusahau Maganya kuzindula okay, kule Simiyu, naye Chatanda kuweza kurindima kule Arusha, na naye Rusinde kule mkoani Manyara. Okay, hiyo ni kipenga cha CCM. Tamani kumrazi kidogo, maandishi yalikuwa madogo kidogo hapo. Naye Bashungwa ashusha presha wakazi Dar es Salaam. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, naam, huku nako anasema kwamba Rais Dr. Samia aipongeza Taifa Stars. Okay, naam, Uhuru kweli daima. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma kwenye upande wa michezo na burudani, tukiona tetesi za mastaa majuu huko ni England, macho yote kombe la dunia 2026. Okay, naam, hapa ni 1-0 pointi ilizovuna Taifa Stars katika kundi H kuwania kufuzu AFCON. Hapa anasema nchi yote imefurahi, Taifa Stars yafuzu AFCON kibabe, yajazwa mamilioni, Msuvwa hatari. Okay, na upande wa masumbwi huku Mandonga apania kuendeleza ubabe. Okay, naam, nayo Arsenali yamnyatia Rafinha. Okay, naam. Spoti Tanzania leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Full Shangwe Stars hiyo AFCON ni hamasa za Rais Samia za wa chachu, huku Yanga Princess yaona mwezi ligi kuu. Okay, na Tanzania leo ndio gazeti hapo mezani na lenye kwenye habari kuu kurasa zake za mbele Jumatano hii ya leo asubuhi na mapema mubashara kabisa katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba hicho ni kishindo cha CCM uzinduzi wa kampeni zake leo. Okay, hizo ni zitaongozwa na Balozi Dr. Nchimbi. Okay, hapa anasema kwamba sekta ya madini huchangia 10% ya pato la taifa 2025. Okay, naam, ile ni pato sekta madini. Okay, kuchangia 10% ya pato la taifa. Ni vipi imekuwa taifa na pia utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba Samia aongeza saa 24 uokoaji Kariakoo, aeleza matumaini makubwa alionayo, awasihi ndugu jamaa kuwa na subira. Taifa na upya kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Wapesema kwamba viongozi G20 wakoshwa na hotuba ya Rais Samia, aweka historia akiuliza maswali magumu. Okay, viongozi G20 wakoshwa na hotuba ya Rais Samia. Naam, Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Jumatano hii ya leo katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inaanza kwa kutujuza kwamba hao ni Phantom Music wataiburudisha rasmi Marado. Huku nako Stars yavuka kibabe AFCON, Msuva afanya kile kilichofanywa na Peter Tino mwaka 1979 kule Zambia. Okay, naye kocha Nabi amfagilia kocha mpya Dar es Salaam Young African. Okay, naam, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika magazeti kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.